Utambulisho sio jinsi unavyojitambulisha. Utambulisho ni jinsi unavyojitambua. Sasa wewe unajitambuaje? Unatambuaje maisha yako? Thamani yako haswa, sio thamani unayopewa na watu, kwani watu hawajui thamani yako, lakini wewe mwenyewe ukibaki katika hadhi yako, unajisoma thamani yako. Utakuta watu wengi wakisema aliwikawika akapotea. Rafiki, usipojitambua utajitahidi kujitambulisha. Hizi ni hekima na falsafa na theolojia za Dr. Eli, The Voice of Wisdom, na Dr. Eli ndani ya Chomoza, a Hub of Hope.
Team Chomoza tumekamilika hapa, yuko Dokta, yuko Evans Samsasali. Karibu sana Dokta.
Mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Wiki iliyopita tulitia msisitizo kuhusu K nambari 1 katika mtiririko wa mawazo kwa maana ya kuweka misingi yake. Leo watu tuna celebrate Easter, tuwatakieni nyote heri ya Pasaka. Na tunavyoanza hapa tunakwenda K namba 2, kwani inakwenda pia sambamba na Pasaka. Siku ya leo ilifika ama ilitokea sio kwa sababu Mungu alijipenda, bali kwa sababu alipenda. K namba 2 ni kupenda. Kujipenda, kupenda. Mawazo yanatembea kwa pattern. Pattern maana yake ni nyanja. Matatizo yote ya kimawazo ambayo tunaweza tukaita bipolarity. Kwa mfano, tunaposema depression, tunaposema distress, tunaposema stress, magonjwa yote yanayokuja baadaye ama PTSD ambao ni post traumatic stress disorder, mambo ambayo yanakuja baada ya kiwewe kuwa dhahiri maishani mwa mtu, alafu anaanza kuchanganikiwa. Hiyo hali yote ni mawazo kupoteza njia moja yenye maana. Mawazo yakiwa yanakuja alafu yanaama-ama. Ya unawaza Jimmy, unakwenda kwa Sasari, unamaliza Sasari unawaza choo. Unatoka hapo unawaza Marekani. Unawaza Marekani unafikia kitunguu. Unasikia nalaza kabisa na harufu ya kachumbali na kitunguu na pilipili. Yaani mawazo nyanja yake haikai tena. Manake definition inapotea. Nyanja zinahamahama kulingana na kutokuwepo kwa utayari. Ni sawa na maji, mawazo mvua. Mpangilio wake mfereji, mitaro. Maji ya mawazo yatakuja tu, lakini kukiwa na mpangilio, mtiririko unaotakiwa, mawazo hayatakukoroga, hayatakuwa mafuriko.
Hayatakuwa mafuriko.
Thank you. Na yasipokuwa mafuriko, mawazo yakiwa yanakwenda kwa njia yake, kwa uchanya wake, maji taka yataenda sehemu taka, maji chanya safi yataenda sehemu safi na kadhalika. Ndivyo tulivyo. Ndugu mtazamaji, twasisitiza, tumeweka somo hili hapa ni Thoughts Made Simple kwa mtazamo wa philosophy. Tumefanya somo hili ambalo ni nzito mno katika sayansi kuwa simple, lakini tuna refer kwa Bible kwa sababu kitabu kile ni canonic, alafu kimeandikwa sio kwa kubahatisha. Sisi tunarejea hapo kwa mpangilio, sio kidini. Ndugu mtazamaji, kupenda ni K nambari 2 katika mpangilio wa mawazo. Mtu yeyote anayejipenda ameshaweka njia chanya, njia stahiki, ili mawazo yakija kama mvua yasiwe mafuriko maishani mwake. Huyo mtu hawezi kucommit suicide, hawezi kujinyonga, hawezi kujitendea, kujikatili, huyo mtu anayejipenda. Sasa namba 2, K ya pili inakwenda sambamba na kikundi cha pili cha vitabu. Kikundi cha pili kwa Agano la Kale ni kikundi cha vitabu vya historia. Kikundi cha pili kwa Agano Jipya ni Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ni kupenda. Mitume walitumwa. Neno mtume ni yule ambaye ametumwa, sio kwa ajili yake kama ambassador, kwa ajili ya kama balozi, kwa niaba ya nchi, kwa niaba ya wengine. Ndio mitume walitumwa. Matendo yao hayakuwa kwa ajili yao, bali wokovu wa wengine. Vitabu vya historia vimeanza na Joshua. Joshua Maana ya hilo jina ni Yehoshua. Yehoshua ni mwokozi. Neno Yehoshua ni mwokozi. Joshua ni equivalent ama sawa na jina la Yesu. Tunavyosema kwa Kiswahili, Yesu ni Joshua, Yehoshua ndio Yesu. Manake Joshua alikuwa na jina la mwokozi. Mwokozi ajiokoi, mwokozi anaokoa. Mtu anayejipenda akifaulu katika kujipenda, bayana yake ni kupenda. Ina maana kikundi cha pili ni mtihani kwa kikundi cha kwanza. Mtu yeyote ambaye amejaa mawazo ya kujipenda asikubalike hadi asomeke katika kupenda wengine. Ndiyo maana Bwana Yesu alisema utampenda jirani unavyojipenda. Hakuna kipimo kingine. Kama unajipenda kweli, automatically umeishaona unapenda jirani. Kwa lugha nyepesi, mwenye mawazo yanayotii, mawazo yanayonyooka, mawazo yanayohesabika ni yule ambaye anadhihirika kuwa alijipenda kwa kuwapenda wengine. Leo watu wengi tuna kauli ya kusema watu wengine. Unasema watu wengine, au sio familia yangu ni watu wengine, huyu sio rafiki yangu ni mtu mwingine, wale ni watu wengine, hautakiwi kuwasaidia, hautakiwi kuwa nao, ni watu wengine. Wale wengine ukifeli kudhihirika kuwa na uwezo wa kuwapenda, ina maana umefeli kujipenda mwenyewe. Brother Sasali, Brother Jim, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, tunapofundisha masomo haya ni simple equation, usihangaike nayo, chukua, tendea kazi, utaona matokeo yake. It's that simple. Anayejipenda anadhihirika kwa kupenda.
Upendo.
Kama kweli unajipenda, basi penda. Kama unashindwa kupenda, manake umefeli kujipenda. Historia ni sehemu mojawapo tulisema nyanja katika nyanja kuu ambako mawazo yanalenga kuweka ngome na kutembea. Historia ya mtu inatengenezwa katika jamii, miongoni mwa watu. Historia yako haitengenezwi na wewe tu. Historia yako ni tafsiri ambao watu wanao kuhusu wewe. Uondokapo wanaweka kama kumbukumbu kwenye maktaba, katika archives wanakumbuka wewe ulikuwa nani, ulikuwaje na kadhalika. Makaburini uweze ukapata hiyo, kwa sababu wataandika tu siku ya kuzaliwa na siku ulikufa, lakini historia yako inabaki miongoni mwa watu, kwani historia ya mtu ni watu. Na dunia inakukumbuka kwa mawili tu, ulioyasababisha na ulioyasuluhisha. Kuwapenda watu, kuwapenda wengine ni kufaulu katika mtihani wa kujipenda. Una mark excellence inaanza hapo, kwani vikundi vyote vitatu katika sequence matatu yajayo, manake ya kwanza ni msingi, 2 3 4, tuseme historia, hekima, nabii, vitatu vile vya juu vinakuja kuidhinisha na kuweka muhuri wako kwamba ulifaulu kujipenda, unajipanda, kwamba ulifaulu kujipenda, unajipanda. Ndio maana hata watoto wako ni historia, mume wako ni historia, mke wako ni historia, kwani ni watu ambao wamejumuika nawe, wamekuja kukujoin katika safari. Ni wale ambao wanakuja kuidhinisha historia yako, mtiririko wake. Kiongozi yeyote yule anayekuwa kiongozi bora ni yule anayejifunza kuprotect na kudefend the constitution ya nchi yake. Ni yule ambaye ana uphold uaminifu wake na kushikilia sheria zote zilizoandikwa na kuwatetea citizens.
Hapa kwetu Afrika, tatizo letu kubwa katika Afrika ni ile hali ya kutokupenda wengine. Adui wa Afrika ni Mwafrika tu. Wanaosababisha tuite wazungu, mimi sijaita wazungu watu wabaya hata siku moja, kwa sababu wanaotusaliti kwa wazungu ni sisi wenyewe tu. Wanaofungua lango ili adui aingie ni sisi wenyewe tu. Kisa hatuwezi kumpenda mwingine. Kama huwezi kumpenda mwingine, ina maana umefeli kujipenda. Kwa lugha nyepesi, sisi wa Afrika hatujipendi. Ndio maana njaa ni rafiki yetu. Kila leo tunalilia mambo ambao wenzetu washapiga mwendo, washaacha. Fuatilia vizuri. Waarabu wameinuka, wamepitia shida nyingi mno. Waarabu, Wahindi wameteswa vibaya mno, lakini unaweza ukataja Wahindi kwamba ni fukara maskini, wapo dunia nzima, hata Marekani, lakini katika nchi zinazohesabika Wahindi wanahesabika, wanakuwa sana katika teknoloji na wako wengi mno. Wachina wanapendana. Ujumbe huo kwetu sisi wa Afrika, tuache lawama ya kusema wazungu watu wabaya. Angalia wewe ulivyojaa usaliti kwa nchi yako, kwa rafiki, kwa sababu umefeli kujipenda. Na sababu hii yote naanzia pale kwa wazazi. Wazazi wanashindwa kutufundisha katika ile hali ya kujipenda, kisa wazazi hawapendani. Leo tunaongelea mmomonyoko wa maadili, watu wanapiga kelele kila kona. Ndugu zangu, mambo yote yanaanzia katika ndoa. Ndoa ndio mfumo mama. Ndoa ikifeli, jamii inafeli, tafsiri ya maisha inafeli. Serikali za dunia hazikutengenezwa ili ziweke ndoa sawa. Serikali zilitengenezwa ili zisimamie kanuni, sheria na mambo yote yaliyowekwa ili mpangilio uwepo, mambo yote yafuate mkondo wake. Lakini ndoa ni mfumo mama, ndiye anaye control jamii ikoje. Na serikali inabidi invest hela nyingi mno katika kuelimisha watu wanajamii, ili jamii ikiwa bora, utumishi bora, utendaji stahiki. Bahati mbaya nyingine tena, serikali zinaweza zikajitolea kuweka sawa dini na kuja kuvuruga
Shughuli.
shughuli. Na hayo yote yanatokea sana sana kwetu sisi. Ndugu mtazamaji, okay, ni tuweke hinti kidogo hapa tu ili wanandoa tushikilie. Mwana baba, mwana mama, una haja na kuwaonesha watoto wako na wapenda. Kitendo cha kuwazaa miezi 9 mjatoa mimba, mmemzaa, mnampeleka shule, iwe ya free or not, mmeshampenda kumzaa tu, amkumtoa kabla. Mlikuwa na mamlaka ya kumuua akiwa bado tumboni, mmemkubali amezaliwa. Una chochote cha kufanya cha ziada kumuonesha kwamba unampenda? Uwe maskini uwe tajiri, Mwenyezi Mungu akikushakupa pumzi ameisha kupenda, usipige kelele. Amekuamsha asubuhi na kadhalika, ameisha kupenda. Njia pekee ya kuwafunza watoto wetu upendo ili wajengeke kujipenda ni baba na mama kupendana. Muwaonyeshe watoto hamna muda mwingi sana na wao, mna muda wewe na mume wako, wewe na mke wako, au watoto mmesha waokoa, watajifunza kabisa kwamba baba na mama wanapendana, kwani yule mtoto ni baba na mama yake. Baba na mama mkishapendana, mnasababisha umeme chanya ya kutembea kwa kufikia wale watoto. Watu wengi hatuelewi value ya human. Tuko katika envelope hii. Hii envelope ni mwili tu tumefunikwa, tuko ndani na tunautumia. Umeme ni thabiti. Ubongo wetu unaidhinisha hiyo. Maanake watu wanaelewa zaidi nishati unaoachia kuliko mambo unaosema. Ndio maana kuna watu unamuona kabisa yani haeleweki kwa mambo anayoyafanya, lakini ana kibali kisichopimika, umeme anaoachia. Sasa ukipendana na mke wako, Jimmy ukipendana na mke wako, mimi nikipendana na mke wangu, tayari ndugu mtazamaji, ukipendana na mke wako, ukipendana na mume wako, watoto wale hata msipokuwa na time sana nao, Mtastaajabishwa watakavyopendana, watakavyopenda, watakavyofaulu katika kujipenda, na katika jamii hawatakuwa nuksi kama ilivyo leo. Utakuta mtoto wa kiongozi fulani ndio balaa katika jamii, anatumia jina hilo ili avuruge, kisa hajawahi fundishwa kujipenda. Kisa watu wengi ambao wako kwenye siasa, na mwanasiasa kama unatusikia sasa hivi, usijikite sana kazi ya siasa hiyo, fikiria familia yako pia, mume wako, mke wako, watoto wako, uwe nao pia, uwe na time. Shangazi, dada, kaka, nenda kapay visit ndugu yako yule maskini kabisa, nenda kale chakula cha asili kimepikwa, mafuta hamna, chumvi haitoshi. Ndio sehemu ya maisha. Unashinda ofisini, unaona unafikiri nchi utabeba wewe. Ndugu, hujaanza wewe, utamaliza wewe. Fanya unachotaka, utaondoka tu. Usipoondoka madarakani utakufa. Kwa hiyo enjoy life as much as you can. Unakaa ofisini kutwa nzima, unafikisha miaka 60, huwezi tena kuishi na familia, unapigwa radi ya mawazo, stroke.
Nafuata familia wakutunze.
Familia wanaanza kukutunza. Maisha yanaanzia katika familia, yanaishia katika familia. Mtu yeyote ambaye ni adui wa familia ni adui wa Mungu, ni adui wa jamii. Bahati mbaya, serikali nyingi za dunia hii kwa unafiki wa kuzoofisha wakina mama ambao wana nguvu zaidi ya wanaume, wanafanya kama wanatetea mwanamke kwamba baba ndio wanasababishaga jamii ilainishwe, iharibiwe, ilegee kama I don't know. Na mwanamke anateswa na ndugu, mwanamke anateswa na mwanaume. Historia ya dunia hii inasema Adam alipigwa tege na Hawa. Ndio maana dini wanamzuia mwanamke kabisa. Wakina Paulo mnaona walivyoandika, mwanamke ni power ya si mchezo. Mwanamke anayenyanyaswa na mwanaume ni mwanamke dhaifu, lakini anashindwa kuadmit. Mwanaume mgumu kwa mwanamke hayupo,
Mwanaume
mgumu kwa mwanamke hayupo. Eti huyu mwanaume katili, sielewi. Mama, kuna jambo ufani sawa. Hapa naongea kama mwalimu, sio kama mwanaume, kama mwalimu wa akili za watu. Wanandoa ambao mna tatizo labda ya talaka, sijui vipi, mtalikiane mnavyoweza kwa sababu hamjakubaliana. Lakini watoto kama mulizao watoto, hakikisha hakuna conflict kuhusu watoto wale. Hakuna watoto wa mzazi mmoja. Hata Yesu Mungu alikuwa baba yake. Utakuta mwanangu sitaki, hasa wakina mama, unajipa msalaba usio wa kwako. Mtoto mwenyewe ana jina la baba yake, ana jina la ukoo wa baba yake. Unamhangaikia ili umuonyeshe huyo baba kwamba mimi ndugu ujipendi, utapururuka. Kiswahili cha mtaani ni unajua? Nisikia kwa Kingwendu, sijui ni kweli. Nampenda sana Kingwendu, ananichekeshaga. Mungu ambariki. Ni wana play role hawa ndugu. Nasema utakonda, utapururuka. Sasa sijui ni kweli au unaona na sasa ameshangaa Kiswahili gani hicho? Hii
Nimeshangaa umekijuaje? Yaani
kumbe unakijua?
kilichoshangaza mimi wewe umejuaje?
Ala, mimi nimesikia mara ya kwanza kwa Kingwendu nikasema amesema tucheke au vipi?
Basi.
Kwa sababu na sound yake ni balaa. Utapururuka.
Yes.
Mwanamama, sikia ujumbe. Utakaa na watoto wao unawalea, unahangaikia. Jogoo asumbuliwi na vifaranga, watajitahidi kuishi mbele ya jogoo. Lakini wewe mama unajipa mzigo, unapata mwanaume mwingine wa kukuoa, watoto wanapinga kwa sababu wale watoto ni baba yao. Naanza kuwaogopa watoto wako, unapata kamchumba, unauliza mnamkubali huyo jamaa? Akimkosoa mtoto wako apendi wanangu. Ndugu, wana jina la ukoo wako. Ujumbe kwa wamama hawa, wana jina la ukoo wa mume. Hata ukibadilisha jina utastaajabishwa, huyo mtoto ana miaka 20 anatafuta baba yake. Usijitese bure. Mtoto ni wazazi wawili, mumeachana nini, ndoa imefeli, lakini mlifaulu kuzaa. Wale watoto ni success. Msiwaingize. Muna conflict ya mume na mke, mnaingizaje kwa watoto? Tatizo la ndoa msiingize kuwa tatizo la familia.
Pilipili imezidi, wewe unasema eti chumvi ndio tatizo. Manake kichwa kina tatizo. Tufunge ukurasa hapa. Tunasema hivi, kujipenda kunapimika kwa kupenda. Manake unapeleka signal hiyo kwa nje, na unapowapenda watu historia yako inaanza. Ukiipenda nchi yako historia yako inaanza. Shujaa sio yule aliyekufa kwa ajili yake, shujaa ni yule aliyekufa kwa ajili ya wengine. Jasiri ni yule ambaye anatenda makuu kwa ajili ya wema wa wote wengine. Historia yako ni kwa wengine. Una nguo ngapi hata hujui kama unazo? Una viatu vingapi hujui kwamba unavyo? Ukiwa hai, pekua pekua, pakua, angalia, chagua vile ambavyo kuna vingine havikutoshi tena. Wapa watu, sio lazima iwe ndugu uliozaliwa nao, wale ambao hawastahili. Ndio maana Bwana Yesu aliwaambia anzeni hapa, alafu mwende hadi ulimwenguni kote. Ina maana anza kwa familia yako, usiishie hapo. Nenda kwa watu wa nje, wale ambao unaita sijazaliwa nao, sio mtoto wa mjomba wala babu, sio nani, nenda kwao, tenda mema, historia yako inaanza. Na historia sio kwa hivyo tu, hata mabaya unaotenda katika jamii ni sehemu ya historia yako. Jiulize, uko katika kundi lipi? Kwa mfano, anayesababisha, anayesuluhisha ndiye mwenye historia. Baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere hatumkumbuke kwa sababu alikuwa rais, kwa sababu ya yale aliyoyafanya, kuhakikisha umoja wa watu, lugha moja, uzalendo. Hakuwa perfect hayupo kati yetu, lakini mambo ya Jimmy, mambo ya Sasali, mambo ya Evans, mambo ya kwangu, mambo ya kwako ndugu mtazamaji, leo tunakuacha na mtihani. Jiulize, ukiondoka dunia hii watu wanaweza kukukumbuka kwa lipi? Hakuna kitu kibaya kama kuwa replaceable. Tulivyokaa hapa studio, unaona somo linavyokwenda. Fuatilia masomo yetu yote, timu hii ikikamilika, hata mimi naongea tofauti.
Dongo.
Bonge la dongo. Timu hii ikikamilika, hata mimi naongea tofauti. Fuatilia vipindi vipo YouTube, Chomoza TV. Angalia tukiwa sisi watatu tumekaa na tukiwa mimi tu na Sasali au mimi tu na Jim. Ina maana inabidi usome kwamba uko irreplaceable. Mtu yeyote ambaye yuko easily replaceable, manake wewe umeshindwa kujipenda, umefeli pia kupenda. Ulikuwa na mwanaume mnaachana naye, anaendelea vizuri na mwanamke mwingine, wewe manake ulikuwa bonge la balaa nuksi. Alafu unakwenda kuambia watu hakunipenda, huyu mwanamke mwingine ana vichwa vingapi? Ulikuwa na mwanamke unasema mwanamke huyu mchawi, huyu mwanamke hafai. Mwanamke anakwenda anaolewa na mwanaume mwingine, anafanikiwa, anaendeleza maisha huyo mwanaume, wewe uko unapiga kelele, yule mwanamke hafai, malaya, msherati. Sasa kule ameendelea vipi? Ndugu, inapendeza ukiondoka mwingine anakuja, yani inasomeka kabisa kwamba hapa mmomonyoko mtupu. Watu wengi wako easily replaceable. Jiulize wewe, uondokapo dunia hii, dunia itakukumbuka kwa lipi? Ili upime kama unapenda au la. Unadhani watakukumbuka ulikuwa na maduka? Duka litabaki jina na jengo. Ulikuwa na magari, magari yanaoza, sio milele. Watu wanakumbuka ulioyasababisha na ulioyasuluhisha. Chukua hatua leo, anza kupenda. Nakupa key element itakao kusaidia. Ukifeli kuelewa somo la kwanza tuliosema mawazo yanatilika katika kujipenda, Anza kupractice kupenda, kwani ni kwa nje ni rahisi. Ugonjwa unaoonekana kutibu ni rahisi. Kama kidonda kinasomeka hapa kwenye mkono wa Jimmy, mtaweza kutibu haraka, lakini kama hamjasoma hamuoni, ni changamoto. Wale watu wa nje unaowaona, anza kupractice love kwao, utajifunza kujipenda. Tunafunga ukurasa.
Sawa.
Ndugu mtazamaji, Mungu anakupenda. Je, wajipenda wewe? Unadai unajipenda. Je, unawapenda wengine? Kama unawapenda wengine, jiulize swali, usipokuwepo maishani mwao wanaweza wakamisi nini? Usipokuwepo utakumbukwaje? Kama kujipenda lilikuwa somo ngumu kwako, basi anza kupractice kuwapenda wengine. Una kaugali kadogo, gawanya mule na mwingine. Una pesa kidogo, share na mwingine mwenye shida pia. Ukiwa unaangalia mwingine unawasaidia pia. Una mavazi unampa mwingine pia. Una kiatu una share na mwingine pia. Una ujumbe unampa mwingine pia. Hata maneno yako ni bayana ya upendo. Sio lazima umpe kitu, unaweza ukampa neno la kumtia nguvu mtu mwingine, ni sehemu ya kumpenda. Umbea ni sehemu ya kujichukia, kuchukiza ni chukizo. Ongea na mwingine, penda mwingine, mtie nguvu kwamba usikate tamaa, ndoa yako itafanikiwa tu. Ya kwangu imefeli, lakini ya kwako itafanikiwa. Biashara zangu zimefeli, za kwako zitaenda, kwani tu tofauti. Wanaume wako hivyo hivyo, wanawake wako mama yao mmoja, wanaume wote. Unakatisha wengine tamaa. Utume wako uko wapi? Historia yako itaanzaje? Tumefika mwisho kwa leo. Heri ya Pasaka. E Bwana Mungu, bariki Tanzania na uongozi wetu, bariki Afrika, amani idumu na ushirikiano ndani na nje ya Tanzania. Bariki Afrika Mashariki, bariki ulimwengu wote, na wema wako pamoja na rehema zako ziwe juu yetu. Bwana Mungu, bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you and happy Easter. Thank you.
Utambulisho sio jinsi unavyojitambulisha. Utambulisho ni jinsi unavyojitambua. Sasa wewe unajitambuaje? Unatambuaje maisha yako? Thamani yako haswa sio thamani unayopewa na watu, kwani watu hawajui thamani yako, lakini wewe mwenyewe ukibaki katika hadhi yako unajisoma thamani yako. Utakuta watu wengi wakisema aliwikawika akapotea. Rafiki, usipojitambua utajitahidi kujitambulisha. Hizi ni hekima na falsafa na theolojia za Dr. Eli, The Voice of Wisdom, na Dr. Eli ndani ya Chomoza, a Hub of Hope.